Wapenzi watazamaji wa TV yetu pendwa ya Madengo TV, na leo nipo na msanii mchanga, msanii ambaye amestruggle mpaka amefika katika stage hii. Basi mimi sitaki kuongea sana, ningependa kumuuliza maswali mawili matatu na yeye mwenyewe aanze kujitambulisha. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Sony K. Ya ni msanii mchanga kama ulivyotangulia kusema wa Bongo Flava. Ya yani kiufupi mziki nilianza muda, lakini changamoto nyingi sana zimekuwa ni kwenye katika upande wa studio. Studio imekuwa yani studio tunazoenda, yani studio ambazo nazoenda yani hazina ule ubora yani ambao sio kama wanaoenda wasanii wakubwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ndo studio, ni studio ambazo zenye quality yani zina gharama kubwa ambazo mimi yani sina kipato cha kwenda kurekodi huko. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ni studio, ndugu mtangazaji.
Okay, changamoto kubwa ambayo anakutana nayo ni studio. Studio ambazo anakwenda huyu Sony K ni ndogo ambazo yeye bado hazijafikia katika ubora anaoutaka. Sony K, ilikuwaje kwaje na umejuaje kama una kipaji cha muziki mpaka ukaamua kuingia katika tasnia hii ya muziki kwanza?
Naam. Mziki mi toka kitambo sana naupenda, na nakumbuka mara ya kwanza kabisa ni pale nilipotoka pale mkoani kwetu Dodoma pale. Yani alikuja msanii pale, alikuja Professor J. Kiukweli yani nilipenda sana yani alipopanda jukwani nilipenda. Na mimi mwenyewe yani mziki ulikuwa kwenye damu hasa, na alipopanda yani kiukweli alinikuna yani alivyoimba kiukweli nikasema na mimi siku moja natamani nije niimbe niwe kama huyu brother. Yani nikaona tu yani naupenda tu mziki yani. Sasa ndo nilivyoanza na mimi baadaye kuja huku Dar nini ndo nika naandika andika nyimbo naandika andika nyimbo, nikakutana na swaiba wangu mmoja anaitwa Lama. Akasema, "Wewe mwanangu Sony, mbona kama una kipaji cha kuimba?" Nikamwambia mwanangu ndio hivyo najaribu jaribu tu lakini sina uhakika kama naweza. Akasema, "Da, mwanangu wewe Sony, mbona unaweza? Kama vipi mwanangu, mimi kesho wewe jiandae, mimi kesho nitakupeleka kwa mwanangu ana studio yupo Ilala." Ndio tukaenda. Tulivyoenda tukakutana na producer, tukaanza kufanya kazi. Tulifanya kazi pale, tulifanya kazi. Siku hiyo hatukufanikiwa kurudi, tukarudi kesho yake. Sasa tulivyorudi ile ngoma tumeitengeneza. Tulivyoitengeneza ile ngoma haikuwa na ubora mzuri. Nikarudi huku kwa mashabiki huku, akasema, mwanangu Sony K mwenyewe mwanangu hata game hawezi bwana, umesikia hiyo ngoma aloitoa mwanangu? Ngoma mwanangu ya kiboya kabisa. Da! Yaani kiukweli pale nilivunjika moyo. Nikaona da, hiyo muziki niachane nao nini? Hapo tena sikukaa tena muda mrefu nikakutana na mwanangu mwingine naye anaitwa Ino. Akasema, "Wewe mwanangu Sony, ile studio uloenda ile sio. Mimi mwanangu nina bonge la mjengo." Eh, kweli mwanangu? Nikamwambia eh. Kama vipi? Nikamwambia basi kama vipi basi mwanangu nipeleke huko. Akaniambia basi jiandae, kama vipi Jumatatu tutaenda. Ndio tukaenda Jumatatu. Tumeenda tumefanya kazi nini fresh, ambaye ndo hii ngoma ambayo ipo mtaani.
Kwa hiyo Sony K, unataka kuniambia kwamba hii ngoma utapo ndio kazi yako ya kwanza au kuna kazi nyingine ulifanya kabla ya hii?
Nilishafanyaga kazi hapo awali, lakini haikuwa na quality mzuri, ilikuwa inaitwa Tupendane Wasanii. Yaani nililenga kwa wale wasanii, unajua muda ule wasanii walikuwa wanapigana pigana sana, kama unakumbuka ile Dudu Baya na Mr Nice walizichapa pale. Kwa hiyo nilivyoiona hii nikaona da, ngoja nizungumzie hili kuliko kuzungumzia kila siku mapenzi ndo. Ikawa inaitwa Tupendane Wasanii, lakini haikufika popote kutokana na haikuwa na ubora mzuri.
Ya, kwa maelezo yako hapo Brother Sony K, inaonekana ni msanii ambaye una ubunifu. Kwa hiyo uliona tukio limetokea kwa wasanii ukaona ah, why mimi nisitengenezee hiyo, na ukaamua kuitengenezea hiyo nyimbo. Kwa hiyo ni msanii ambaye unaonekana ni una ubunifu. Sasa Brother K, mfano anatokea hapa mdhamini yoyote na akaamua wewe kukudhamini kuhusu masuala ya studio na nini kila kitu. Wewe una ndoto gani, una plani gani katika tasnia hii ya muziki? Una ndoto zipi za kufikia, yani wewe uje kuwa nani katika tasnia hii na au una plani gani?
Da, bana mimi kwa mfano kama napata mdhamini nini? Yaani ndoto zangu kubwa yani. Yaani ndoto zangu kubwa yani nije niwe zaidi. Sisemi nije niwe zaidi ya nani, lakini yani nije kuwa msanii mzuri wa baadaye ambao niifundishe jamii. Yaani nikisema nije kuwa kama nani, kikweli nitakuwa kama namuiga mtu. Lakini yani nataka niwe msanii mkubwa ambaye yani niwe yani naimba nyimbo nzuri zenye kuelimisha jamii ambazo yani hazivuki maadili yetu ya Kitanzania kikweli.
Okay. So Brother Sony K hapo umesema hutaki kumtaja nani. So wewe unataka kuniambia hauna role model wako yoyote ambaye umemwona katika muziki, mimi natamani nije kuwa kama huyu, natamani nije kuwa au zaidi ya huyu. Hauna msanii yoyote ambaye umempenda na unatamani kuwa kama yeye?
Msanii ambaye Kubali mimi katika yani kimoyoni kwangu kiukweli kabisa. Mimi nampenda sana Linex yani.
Very next.
Linex, yani Linex unajua nini? Linex yani unajua hawa wasanii wengine hawa unaweza kukuta mtu kaingiza vocal lakini ukimwambia bwana twende freestyle hivi hivi mtu anashindwa kupita mule alimopita. Lakini Linex hata kama unamuita leo hii, yani huwa anapita mule mule ambamo yani alipopita kwenye kunani, yani huwa anapita mule mule kabisa ambapo yani yule ana vocal ya peke yake.
Okay. Sasa Brother Sony K hapo.
Yep, yeah.
Nakuja tena kwa upande wako. Umepata studio na umetoa nyimbo ambayo umesema wewe bado haijafikia quality ile ambayo wewe unaitaka.
Ndio.
Sasa wewe ungependa studio ya aina gani au unataka quality ya aina gani ambayo wewe ukitoa au ukipata hiyo studio unasema yes, hiki kitu ambacho mimi ndo nakitaka?
Yani mimi kiufupi yani kama kuna wapenzi watazamaji wa burudani, unajua muziki bana unapendwa na watu. Kama kutakuwa kuna mtu ambaye anahitaji yani anisaidie mimi Sony K, kiukweli studio zipo, kina Aba, kina Tachi. Yani studio nyingi tu zipo kwa hiyo mfano kama mtu anakupeleka kwa Aba kidogo, ujue yani mtu kama underground, yani underground anatakiwa aende studio, yani msanii underground, producer kidogo ipo juu. Lakini sio msanii underground, producer underground, hapo kwa kweli hapo hatutengenezi kitu. Kwa hiyo anatakiwa msanii akiwa underground, producer kidogo anakuwa kidogo mzoefu. Hapo ndo unakuta mambo yanaenda sawa. Hata kidogo ukikosea nini unakuta anakuweka sawa. Yeah.
Okay, nimekuelewa. Unajua tasnia yetu hii ya muziki hapa nchini kwetu Tanzania ina support. Ina support kubwa. Sasa wewe mtu yeyote ambaye anaweza akajitokeza sasa hivi, unamwahidi nini? Unamwahidi kumtendea nini ili hata mtu yeyote anayekusikiliza au anayekuona hapa sasa hivi hawezi kushawishika na kuja kukutafuta ili aweze kukudhamini?
Mimi ninachotaka kuzungumza tu kwamba kumshawishi mpenzi wa burudani au mtu yoyote ambaye anapenda kunithamini mimi. Yaani siri ya kwanza, yani nitajitahidi kuona kwamba naandika nyimbo nzuri ambazo zenye ujumbe kwa jamii, ambazo hazitukani. Na kingine kwamba yani nitajitahidi kwamba nitajitahidi. Yani nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu yani. Yani kama Mungu atanisaidia nifike level ambayo level nataka. Kiukweli yani hata robo, yani nitajitahidi nitachota hata robo yangu ya mafanikio nini niende nikaone hata yani ndoto yangu kubwa kwenda kuwaona watoto yatima yani. Hicho ndio kitu ambacho huwa kina kila siku kipo moyoni kwangu.
Okay, kwa hiyo kuja kuona watoto yatima ni ndoto yako ambayo tayari ukishakuwa na mafanikio. Ukishatoboa sasa, ukishatoka sasa ndo unataka uchote kile ambacho umekivuna katika tasnia hii ya muziki na ukatembelee, au sijakuelewa?
Yani sio kwamba nikishakuwa nimetoboa kivile, yani kiasi kwamba hata kama ni yani nikijulikana kidogo tu kiasi kwamba sababu si unajua hapa siwezi nikatoka hapa kwenda kuwaona watoto yatima kiasi kwamba nakuwa sina chochote, lakini najua kidogo kama nikiwa fresh kwenye game, mfano sichukulii level kubwa kama kina Mondi, hawa hawa chini tu, hawa hawa chini, najua kidogo hata 200 300 nakuwa sikosi, kiasi kwamba ndio itakuwa rahisi kwangu kwenda kuwaona.
Okay. Sony K, kuna wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki.
Yep. Ndio.
Msanii gani wa kike ambaye wewe anakuvutia sana?
Bwana msanii wa kike.
Yeah.
Bwana, kuna mdada mmoja hivi anaitwa Nandy. Bwana yule dada anasumbua sana kiukweli. Yaani Nandy anaimba, yani sijawahi kuona. Yaani anaimba vibaya.
So Nandy unampenda the way anavyoimba, unampenda the way alivyo, unapenda nini kutoka kwake?
Ya nampenda ana yani ana mashairi fulani ambayo kidogo huwa yani huwa anayapenda yani kiukweli. Ana mashairi fulani ambayo yani ana mashairi mazuri kiukweli.
Okay. Sony K, una plani za kuja kufanya muziki au kuja kufanya kazi na producer gani mkubwa ambaye hapa sasa hivi tukisema tukupe shavu ungependelea yeye ufanye naye kazi?
Yep. Bwana swali zuri sana. Swali zuri na swali limekuja wakati mwafaka. Bwana Mr. T Touch. Touch bwana ndo namuona.
Mr. T Touch, popote ulipo nadhani hii inakufikia. Unamwambia nini Mr. T Touch?
Namwambia Blaza Touch kama ananisikia nini ndugu yangu. Mdogo wake bwana bado nipo Uswazi huko, kwa hiyo kama ananisikia nini na ndoto za kuja kugonga kazi kwake.
Okay. Mr. T Touch, naona hii imekufikia direct kabisa na umemsikia hapa Brother K ana ndoto au ana plani na anapenda na anataka anahitaji kuja kufanya kazi na wewe. Brother K, katika tasnia hii ya muziki wewe unavyoona au mpaka sasa hivi kwa ma underground ni na wewe ni Mmoja wapo, changamoto gani ambazo unasema wewe unaweza katika mafanikio yako unaweza kuja kuyatatua, ambayo ma underground yote atakayokuwa anakuja chini, basi wewe uwe una njia fulani ambazo umeziweka?
Yep. Yeah. Ndio. Ndio. Changamoto kubwa kwanza ni nianze huku huku nilikoanza mimi huku studio huku. Kama Mungu ataniwezesha nitafika level fulani, nitahakikisha kwanza nakuwa na hata na studio na mimi kiasi kwamba hata wenzangu wanaotoka chini huku na mimi yani wasiwe kama na mimi nilivyokuwa. Nitahakikisha nakuwa na kistudio na producer nini, kiasi kwamba hata wenzangu wanaotoka huku nao wasihangaike kama mimi kiukweli, kwa sababu yani da nimehangaika.
Ah, vizuri.
Yeah.
Brother K,
Yep.
Sony K,
Yep.
wasanii wengi wa mziki uwaga wakitoka tu kidogo, yani ukishajua tu ushajulikana, wanavimba, kuna ile kuvimba. Unajua ukishatoa video moja tu basi mtaani hutaki hata kusalimiana na watu nini.
Ndio. Yeah.
Wewe kiupande wako hii unaichukuliaje? Au wewe upoje katika mazingira yako wanakuzunguka, jamii yako, wewe unaishi nao vipi?
Yeah. Ndio, ndio. Wasanii wapo na wadesign hiyo kweli kama uliosema hiyo wapo. Ila da kwa upande wangu mimi kiukweli kama Mungu atanisaidia nitafika hiyo level hiyo ambao wamefika wao hapo ndo wapo hivyo. Kiukweli siwezi nikawa hivyo kwa sababu yani nikikumbuka nilipotoka alafu yani kiukweli siwezi nikawa hivyo. Yani nitahakikisha kila underground mwenzangu aliotoka chini na yani namsaidia ili yani afike na mimi nitakapokuwa nimefika.
Brother Sony K, nahisi kama hujanielewa.
Yeah.
Nimezungumzia wale wasanii ambao wanavimba kitaa.
Eh,
Yaani ukishatoa ngoma yako moja basi hata jirani yako umemkuta kaka hapo nje unampita. Wewe sasa hivi umetoa ngoma yako moja na watu nadhani wanaijua jamii unayozunguka na mpaka watu wengi tu wanaijua sasa hivi.
eh, ndio,
Sasa wewe mtaani sasa hivi unaishije? Upo kama zamani au umebadilika kwamba unavimba nini? Kwa sababu zipo zizo tunaziona na tunazisikia kwamba yule katoka sasa hivi hata salamu akusalimii.
ndio, ndio, ndio,
Hata kujua mtu umesoma naye unakusalimia unajifanya kama umjui.
eh.
Wewe unaishi vipi na wenzio sasa hivi?
Mimi kiukweli mtaani ninapoishi kwa kweli naishi kawaida tu na ndugu na vijana wenzangu, dada zangu, tuseme jamii nzima kwa ujumla yani japo nimeshatoa ngoma moja nayo ipo mtaani, lakini si vimbi kiukweli, si vimbi kama wanavyovimba wasanii wengine. Yaani naishi tu kawaida.
Unaishi kawaida kwa sababu unahisi kama hujajulikana zaidi, kujulikana utakuja utavimba, utapita au utakuwa hivyo hivyo tabia yako mpaka utakuja kuwa mkubwa kabisa.
Yeah. Na yani mimi kiukweli hata kama nitakuja kuwa msanii ambaye yani wa level fulani mwenye yani tuseme mafanikio fulani, yani kiukweli hii ni ahadi ambayo naahidi leo. Kiukweli hata msanii yoyote ambaye ni wa chini kidogo ambaye atakuja, bwana Sony, hapa. Bwana blaza, nataka nifanye kazi na wewe, kiukweli mimi yani hii ni ahadi, sitomtoza hata shilingi 10 yani. Nitafanya naye kazi bure bure bure.
Ahadi ni deni jamani. Brother Sony K hapa ni ameahidi msanii yote ambaye atakuwa underground na anahitaji kufanya ngoma na yeye, basi atafanya naye kazi bure bila kumtoza gharama yoyote. Na ahadi ni deni. Brother Sony K, tunajua katika tasnia hii ya muziki kuna vitu vingi, kuna mambo mengi, kuna wasanii, kuna watu ambao wa underground wana ndoto za kuja kufanya ngoma na msanii fulani.
Yep. Ndio.
Mimi natamani kuja kufanya ngoma na msanii fulani, kufanya collab na msanii. Wewe unaomba, unatamani au unapenda kuja kufanya collab na msanii gani mkubwa ambaye ametoka katika tasnia ya muziki?
Mimi bwana, ndoto zangu za kuja kufanya naye msanii ambaye nampenda kiukweli bado narudi pale pale ni Linex. Linex kiukweli yani. Yani Linex yani Linex ndo yani sijui hata nisemaje, yani Linex kwa kweli.
Kwa hiyo Linex, wewe unatamani uje kufanya naye ngoma moja ambayo unahisi Linex, jamani, nahisi unamsikia Brother Sony K hapa kwamba ana ndoto na anapenda, ana wish aje kufanya kazi na wewe. Brother Sony K, kwa kumalizia malizia tu, sababu mimi sijasikia sauti yako jamani kipindi unaimba.
Yep.
Mimi ningependa mimi na wapenzi watazamaji wa TV yetu hii ya Madengo TV utupe japo hata mistari miwili mitatu ambao umconvince yule meneja pale nani wajue kwamba yes, huyu ni mtu ambaye hata tukisema tukamdhamini basi tunaweza tukapata kitu.
Sawa. Ah, baby, sina tara. Ulivoniacha mpenzi, mawazo shida kara. Nimekuwa kicha na chanzo ni wewe, yetu nyota iling'aa, Soni umeniacha mwenyewe, ona umekimbia. Kwa nini hukunambia?
Namuwaza mwanangu, maana ndolo yangu nampenda. Maswali mengi juu yangu, baba wapi mamangu amekwenda. Baby why, ni mbali umekwenda baby. Baby why, bado nakupenda lady, yani sili silali. Naumia moyoni baby umekwenda mbali. Nateseka peke yangu sikuoni, umenifanya niwe dolo, kwako nilie. Hata kama mikipolo, kwa nini niumie? Umeniacha da, mbali umekwenda, umekwenda mbali, mbona umenitenda? Umeniacha dali, mbali umekwenda, umekwenda mbali, mbona umenitenda?
Wow. Jamani.
Yeah,
Yaani mimi niko sitaki hata umalize. Maana yake da kila ninavyozidi kuendelea kukusikiza kama hata yaani nahisi kwamba ndio upo studio hapa una nini na nini beats.
yeah, ndiyo, ndiyo,
Jamani. Jamani huyu Sony K jamani, mimi nimefikia kwanza unaweza ongera sana.
asante.
Sababu wasanii wengi ma underground kuja kufikia hatua mpaka ya kuja kutoa nyimbo.
Ndiyo,
Unajua da ni hatua ngumu sana, ni hatua ambayo kubwa na una usubutu, sababu msanii yeyote mdogo ukishafikia tu kwenda studio, studio ana hatua kubwa, sio hivi na hivi, watu wanakatishwa tamaa kabla hajatoka.
yeah, ndiyo,
Sasa wewe unajua kuna watu wengi ambao wanakatisha tamaa mapema sana.
ndiyo.
Sasa hivyo vitu au vikwazo wewe uliviepukaje na ukaamua mimi hivyo hizo hata kama zikiwepo, wewe ukaamua tu uende studio na utoe nini? Changamoto umeziepukaje?
Changamoto kiukweli nimeziepuka na changamoto hizo zipo. Kwa mfano unaweza ukafanya ngoma nini, afu ukija nayo labda umekuja nayo mtaani, da wadau labda ngoma nimefanya, we mwanangu kwa ngoma hii mwanangu, yani huwezi kabisa, ni afadhali hata ungetafuta shamba la miogo ukaenda kupanda, yani we mwanangu muziki bado kabisa. Kwa hiyo yani kwa watu wa kuvunja moyo kiukweli wapo, ila kwa mimi kama mimi nimeepuka kwa sababu yani nimeepuka yani nilipojua kwamba mimi, sababu unajua katika changamoto, katika kazi yote changamoto zipo. Mtu anaweza akakwambia kama anapondwa Diamond bwana, itakuwa mimi ndugu yangu. Mondi kama Mondi anapondwa, bwana hawezi. Na Mondi level ile alishafanya kazi na Rick Ross, kafanya kazi na kana P Square, lakini watu wanamponda. Sasa mimi ndugu yangu. Kwa hiyo hizo changamoto zipo tu, lakini tunaepukana nazo hizo.
Okay. Sony K jamani amepitia changamoto nyingi mpaka umefikia stage ya kuja kutoa nyimbo na mpaka sasa hivi na bado una ndoto za kuja kufikia mbali zaidi ya hapo juu.
Yeah. Ndio.
Sony K, tukiangalia katika tasnia hii pia kuna watu wengi ambao wana mafanikio.
Yeah. Ndio.
Kuna watu wengi ambao wamefanya mengi katika nchi hii, wameitangaza.
Ndio.
Wewe ndoto zako za katika hii unataka ufike stage ya level gani? Uitangaze tasnia hii ya muziki katika nchi hii tu au utoboe mpaka huko mbele kabisa tukusikie mpaka India labda mfano, au labda wewe unaogopa kufika huko unataka kuishia tu hapa Tanzania?
Yeah. Ndio. Kwa kufika level fulani hamna mtu yote ambaye anaweza akasema eti oh, bwana mi leo hii, yani tuchukulie mfano leo hii mtu useme kwamba bwana vipi unatamani kuwa tajiri au maskini? Lazima mtu. Kwa hiyo yani mimi yani na mpango yani nije kuwa zaidi hata yani ya sababu saizi yani saizi ambaye anaipeperusha bendera si ndio huyu Diamond. Kwa hiyo yani mimi nataka nimpite hata Diamond, yani niwe zaidi ya Diamond.
Ya, vizuri.
Niutangaze muziki wetu wa Tanzania hadi ng'ambo ambako hajaufikisha yeye, mimi niufikishe.
Da, ni hatua kubwa sana ambayo wewe unaifikiria.
Yeah.
Ufikirii tu hapa na hapa. Nilidhani labda unafikiria labda ufike mwisho Kenya labda, kumbe unatamani ufike zaidi ya Diamond Platnumz.
Zaidi.
Vizuri. Jamani mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Madengo TV, nilikuwa na brother Sony K hapa. Brother Sony K, unajua katika sanaa, tukizungumzia sanaa ambayo kuna muziki, kuna nini, kuna nini, watu unajua wametokea mbali sana.
Naam. Yeah. Ndio. Ndio.
Na imani wewe kwa vile umesema kwamba muziki upo ndani ya damu kitambo.
Ndio. Ndio.
Hivi nikikuuliza swali kwamba ulikuwa unashiriki hata shule katika magadu kuimba imba hivi katika vijukwaa vidogo vidogo, au wewe tu umeanza tu na studio kuja kutoa nyimbo na basi na kama hivi?
Hapana, nishakuwa sana shuleni, unajua kuna vile vikifanya tuseme mahafali ile mahafali. Kwa Toka pale mahafali, yani tulipokuwa tunamaliza shule pale Dodoma pale wilayani Mpwapwa tulipokuwa tunamaliza shule, kwa hiyo kwa kuna kimahafali pale. Kikweli mimi niliteuliwa kuwa msanii wa siku ile, yani kutumbuiza kwenye yale mahafali. Kikweli kwa hiyo mimi muziki yani nimeanza yani toka shule, sio kwamba tu nimeanza yani kitambo toka shule.
Okay, na ukafanya tu vizuri.
Yani nilifanya vizuri, walipenda mpaka walimu, wanafunzi wenzangu baadhi, wote tuseme wote walipenda.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa TV yetu pendwa ya Madengo TV, nilikuwa hapa na Brother K, Brother Sony K. Napenda kuita Brother K, kumbe ni mtu mwingine kabisa.
Ya Sonic.
Ya, kwa hayo na mengine mengi jamani, mkitaka kumtafuta brother yetu Sony K hapa, watu waenda wakakupata wewe katika mitandao ya jamii kupitia jina gani, labda maarufu, labda mtu yote akitaka kukufollow huko ma Instagram, ma Twitter, wanaweza kutafuta kama jina gani?
Yeah. Mimi na kwenye tuseme YouTube.
Ndio.
YouTube napatikana kwa jina la mimi mwenyewe naitwa Sony K, ila YouTube napatikana kwa ukiingia pale YouTube andika Director Madengo, moja kwa moja utanipata, sababu mimi huyu Madengo, yani Director Madengo ndo mtu wangu wa karibu sana ambaye ananisaidia yani kwa kiasi kikubwa, yani mpaka hapa nilipofika ni Director Madengo. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu ambaye ndo amenipigania mpaka kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo ukiingia YouTube pale unaandika Director Madengo moja kwa moja.
Okay. Nilikuwa naye hapa brother yetu Sony K. So kwa matukio kama haya ukitaka kuyapata basi usisahau kusubscribe na kulike katika alama ya kengele ambayo utapita hapo chini ya screen yako.